La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, na wapenzi na wafuasi wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera, kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: hadha huwa hukmu man yasubbu sahabata al-habibi al-Mustafa. Hadha huwa hukmu man yasubbu sahabata al-habibi al-Mustafa. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia hii ndiyo hukmu ya wale wenye kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Hii ndiyo hukmu ya yule anayewatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-Islami wal iman, i'lamu ilman yaqinan anna as-sahabata ridwanullahi alayhim hum hawariyu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali yoyote nataka mufahamu ya kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wasaidizi nambari moja wa Bwana Mtume Muhammad, ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, ni watoto wa Bwana Mtume Muhammad, ni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliomuenzi Mtume Muhammad, wakamnusuru Mtume Muhammad, wakamuunga mkono Mtume Muhammad, walimlinda Mtume Muhammad, walimtetea Mtume Muhammad, walikuwa tayari kupoteza roho zao, wazazi wao kwa ajili ya Mtume Muhammad. As-sahaba hum atba'u dini Muhammad, masahaba ndio wafuasi nambari moja wa dini ya Mtume Muhammad. Nataqa al-Qur'anu bithanai alayhim, Qur'ani tukufu imetamka juu yao. Qur'ani tukufu imewataja masahaba kwa sifa kemkem, kwa sifa kede kede, kwa kuwapongeza na kuwasifia na kuwahakikishia malipo makubwa sana siku ya malipo.
Naam, wabihi nataqu, na wao pia wameisoma Qur'an, wakaihifadhi Qur'an na wakaitamka Qur'ani kupitia katika vinywa vyao vitukufu vitakatifu. Wabihim qama alkitab, kwa ajili yao kitabu chetu Qur'ani imeweza kupata sapoti kubwa sana na ikaweza kusimama. Wabihi qamu, na kupitia kwa Qur'an na wao pia wakasimama kuwa imara na wakatengamaa. Ikhwata alislami wal iman, masahaba ni watu wakubwa mno kiasi ambacho ulamau ahli sunnati wal jamaa wanatuambia afdalu khalqi llahi ba'da al-anbiya'i war-rusul hum sahabatu sayyidina Muhammad. Viumbe bora kabisa, kizazi bora kabisa duniani baada ya manabii na mitume wa Allah si wengine isipokuwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza katika Musnad ya al-Imamu Ahmad ukurasa nambari 3600. Isma' ma'i madha yaqulu الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن صحابة الحبيب المصطفى. Msikilize bingwa wa Qur'an, msomi katika wasomi wa Qur'an, sahaba mkubwa kabisa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, namna gani anavyowazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibn Mas'ud, inna Allaha nadhara fi qulubil ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumteua mtume wa mwisho, akatazama na kukagua nyoyo za watu wote duniani, nani anayefaa kuwa mtume wake wa mwisho? Moyo upi ulio mtukufu mtakatifu wa mtu ambaye anastahiki kuwa mtume wangu wa mwisho? Allah akakuta moyo wa Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Allah akakuta moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa moyo bora zaidi, mtukufu zaidi, mtakatifu zaidi kuliko nyoyo za waja wote duniani. Fastafahu linafsihi, hapo ndipo Allah alipomteua mtume wake Muhammad. Fastafahu linafsihi, hapo ndipo alipomchagua Allah mtume wake Muhammad. Fabtaathahu birisalatihi, na hapo ndipo alipompa unabii na utume wake, tena akamfanya kuwa ni mtume wake wa mwisho. Baada ya kumteua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'ud anaendelea anasema, thumma nadhara fi qulubil ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukisikia Muhammad mswalie kwa wingi, kwani bakhili nambari moja ni yule anayesikia jina la Muhammad kisha hamswalii. Ibn Mas'ud anasema thumma nadhara fi qulubi al-ibadi ba'da qalbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha Allah alipotaka sasa kuchagua kuteua mawaziri wa Bwana Mtume Muhammad, mabalozi wa Bwana Mtume Muhammad, wasaidizi wa Bwana Mtume Muhammad, Wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Allah akakagua tena, akatazama tena nyoyo za watu wote waliosalia baada ya moyo wa Mtume Muhammad. Nani anafaa kuwa sahaba wa mtume wake Muhammad? Fawajada quluba ashabihi khayra qulubil ibad. Hapo ndipo Allah akakuta nyoyo za masahaba wa Muhammad kuwa ndiyo nyoyo zilizotukufu takatifu, nyoyo zilizo safi kabisa, wenye nyoyo zilizo nzuri kabisa kuliko nyoyo za waja wote baada ya Mtume Muhammad. Faja'alahum wuzaraa nabiyih, hapo ndipo Allah akawateua masahaba na kuwafanya kuwa mawaziri wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ninaomba kwa ruhusa yenu mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kabla ya kuingia ndani ya hukmu ya wenye kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, naomba muniruhusu niwaelezee fadhila chache za masahaba wa Mtume Muhammad. Liannahu man jahila shay'an adah, mtu yoyote yule atakayekosa kukifahamu kitu au akakosa kumfahamu mtu, rahisi kumfanyia uadui. Na Waswahili tumekwisha sema siku nyingi, asiyekujua hawezi kukuthamini. Lakini ombi langu la pili, khutba hii inaweza kurefuka kidogo kwa ajili ya Mtume Muhammad na masahaba wa Mtume Muhammad. Ninaomba munifanyie subira, na ninamuomba Allah kama alivyotukusanya hapa kwa ajili ya mtume wake na masahaba wa mtume wake, atukusanye nao siku ya Kiyama katika pepo ya Al-Firdausi Al-A'la. Masahaba Allah amekwisha waridhia baba, bado angali wako hai. Allah anawaambia nyie, mimi nimekwisha waridhia. Sikiliza katika Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, aya nambari 18. Msikilize Allah anavyosema, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad harfu at-tahqiqi wat-tawkid, bila ya shaka kabisa kabisa, hakika isiyokuwa na shaka, Allah amekwisha waridhia waumini. Wepi? Wale waliokubai chini ya mti katika bai'atu Ridwan, majemedali 1400 walimwambia Mtume Muhammad, tuko na wewe kwa hali na mali, biabaina wa ummahatina, ni kheri wazazi wetu wapotee na waangamie na si wewe. Birruhi wa bidammi nufdika ya Rasulallah. Kauli mbiu yao ilikuwa roho zetu, damu zetu, tuko tayari kuzitoa fidia kwa ajili yako ewe Mtume Muhammad. Hivi ndivyo walivyokuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah anasema amekwisha waridhia waumini waliokubai chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah amekwisha jua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Aliyewaumba, aliyesema ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, yeye Allah anajua khiana inayofanywa na macho. Hata macho yakikonyeza mtu, Allah anajua khiana ile. Macho yakifumba na kufumbua, Macho yakifanya khiana yeye anajua. Wama tukhfi sudur, na Allah anajua yale ambayo vifua imevificha. Huyo anakwambia fa'alima ma fi qulubihim, nimekwisha jua yaliyomo ndani ya nyoyo za masahaba wa Mtume Muhammad, nimekwisha jua malengo yao, nimekwisha jua targeti zao. Faanzala sakinata alaihim, hapo ndipo alipowateremshia sakina yake, utulivu wake juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na Allah akawalipa ushindi, ufunguzi wa karibu kabisa. Hawa ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Allama Ibn Al-Qayyim anasema katika kitabu chake Al-Milal wal-Ahwa'u wan-Nihal, juzu ya 4 kurasa 140, faman akhbarana Allahu azza wa jalla annahu alima ma fi qulubihim wa radiya anhum wa anzala as-sakinata alayhim fala yahillu li ahadin at-tawaqquf fi amrihim. Wale ambao Allah amekwisha tuambia ya kuwa amekwisha jua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, na amekwisha waridhia, na ameteremsha utulivu wake juu yao, hao hatupaswi hata kidogo, si halali kwetu hata kidogo kutaraddad, kurudi nyuma katika kuwatetea, katika kuwapongeza, katika kuwatakia kila la kheri na katika kuwasupport. Haya maneno ameyasema Ibn al-Qayyim katika Al-Milal wal Ahwa'u wan-Nihal, kama nilivyotangulia kusema. Masahaba ndugu zangu, as-sahabatu kanu sadiqina 100%. Masahaba walikuwa ni wa kweli kwa 100%. Sikilizeni sasa Allah anavyotuthibitishia ya kuwa masahaba wa mtume wake walikuwa ni wa kweli. Leo wanakuja walioshiba ubwabwa na maharage, wanakuambieni hawakuwa wa kweli. Zaidi ya masahaba 100,000 na baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, eti walibadili dini na wamekuwa makafiri isipokuwa watatu au wanne. Sikiliza Allah anavyothibitisha kwamba hawa ni wa kweli, hawakuwa wa mchongo kama walivyo wa sasa hawa, hawakuwa wasanii kama walivyo wa sasa wa zama hizi. Allah katika Suratul Hashri aya nambari 8, 9, 10 anasema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ngawira zenu, misaada yenu, sadaka zenu, zaka zenu, wanaostahiki nambari moja ni wale mafukara wa kimuhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao wametolewa kwa nguvu katika majumba yao, wakaacha majumba yao, wakaacha mali zao katika mji wao wa Makka. Kwa lengo gani? Kwa lengo yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Kwa lengo hawakufanya hijra, hawakuhama kutoka Makka kwenda Madina, wakaacha mali zao, familia zao, majumba yao, isipokuwa lengo lao kuu yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah. Wayansuruna Allaha wa rasulah, na walikuwa Wakimnusuru Allah na mtume wake. Sikilizeni sifa kem kem kede kede juu ya masahaba wa Mtume Muhammad. Aliyewaumba anakwambia wamefanya hijra kutoka Makka kwenda Madina kwa lengo la kutafuta fadhila za Allah na radhi za Allah na kumnusuru Allah na kumnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akapigilia msumari akasema, ulaika humus sadiqun, hao wapi masahaba walikuwa ni wa kweli, hawakuwa wa mchongo, hawakuwa wasanii, wa kweli wa imani, walijitoa kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.